Jana mishare ya saa 11 pewa ripoti ya kiongozi wa kitongoji ambaye ni Bwana Silanda Omari Balila kwamba bwawani kumetokea na tukio la kijana wetu kuangukia bwawani. Baada ya hapo mimi nikachukua hatua kufika eneo la tukio. Tulipofika nikamkuta baba wa mtoto, akanipa pia maelezo kwamba kijana alikuwa hapa wakiwa na mdogo wake wakiwa na mpango wa kuoga. Baada ya kuwa ametoa maamuzi ya kuoga, kaka yake aliingia kama mita 1 kutoka kwenye ukingo wa bwawa, lakini pia alipoona wenzie mbele wakiogelea alitamani kusogea waliko kama mita 1 kuwasogelea, akawa amenyanyua mikono na kuwapungia mikono waliokuwa nje, na sana mdogo wake kama anamuaga, akawa ametwama. Alivyozama akawa amezama jumla, na mpaka leo hajatoka nje. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutafuta mwili wake. Kwa hiyo wanasenkwa na wanakata wote ama wanamlele wote, huo ndio msiba wetu. Kwa hiyo tupo saizi kwa ajili ya kutafuta mwili wake ili tuutoe.
Majira tuliyokuja tulikuja saa 11. Tulikuwa tukianza kuogelea. Tulipofika hapa tukakuta watu walikuwa wanaogelea. Tulipokuta watu walikuwa wanaogelea, kakaangu akasema na mimi ngoja nifanye niingie kuogelea. Alipoingia kuogelea kakaangu, muda alikuwa anatoka anachati na simu, anarudi kuogelea, anatoka anachati na simu, anarudi kuogelea. Alipoingia ya tatu, kakaangu aliingia jumla na alinyosha mkono wa kulia. Alikuwa kwaheri. Sisi sijamuona kakaangu.
Pole kaka. Pole. Haya basi.
Ninayo masikitiko makubwa kwa ujumla wake tu kwamba taarifa mimi nimeipata jana saa 12 jioni kwamba kumetokea tatizo la kijana kuzama kwenye bwawa la Nsenkwa, lakini nikajiuliza shughuli kubwa ilikuwa ni vijana tu walienda kuogelea, ila kwa bahati mbaya sana yule kijana simfahamu kwa kweli, ila ni wakaji wa kijiji changu hiki. Kwa ndo masikitiko tulionayo hapa. Lakini bado la mwisho kwamba haya yametokea, tunaomba watakaokuwa bado wana bahati ya kuwa salama wasizoee sana kuchezea maeneo ya hatarishi kama haya. Umenielewa? Kwa sababu sehemu ya maji kama haya ni matumizi ya binadamu, hayapaswi kuchezewa ovyo ovyo. Lakini wito kwa wazazi wenzangu, wawe makini sana kwa watoto wao, wajaribu kuwakanya kitendo cha kuja kwenye miradi ya serikali endelevu kwa matumizi ya binadamu, wajaribu kuwakanyakanya sana.
Nianze kwanza kutoa pole kwa familia ambayo miongoni mwa kijana wetu amezama katika maji, ambao bado jitihada zinaendelea kufanywa kwa maana ya jeshi letu la zimamoto pamoja na vyombo vingine vya usalama. Nitoe rai kwa wananchi wetu wa maeneo yote ya Mlele, kwa maana Inyonga huku Nsenkwa, kwamba bwawa hili limechimbwa na serikali kwa ajili ya matumizi, kwa maana ya maji ya matumizi. Na bwawa hili halikuchimbwa kwa ajili ya kuogelea ama kwa ajili ya shughuli nyingine zaidi ya shughuli ya maji ya kutumia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi ambao wanazunguka bwawa hili, vijiji vyote ambao vinazunguka bwawa hili, kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, na tumeshatoa elimu ya kutosha. Wako viongozi wengi washakuja hapa, elimu wanaifahamu vizuri kwamba bwawa hili si bwawa la kuogelea, ni bwawa ambalo tunategemea kupata maji safi na salama, na limechimbwa na serikali kwa mamilioni, mabilioni ya hela. Kwa hiyo tuombe sana wananchi wetu waendelee kuheshimu sheria za bwawa hili, wasije kufanya shughuli nyingine ambazo ni kama kuogelea na kadhalika. Lakini pamoja na kijana wetu ambaye tayari tunaendelea kumtafuta, ni watoe wasiwasi wananchi wetu wa Nsenkwa na vijiji vyote kwamba serikali tutahakikisha kwamba kila hatua, kwa maana tutafanya ili lolote ambalo litawezekana kuhakikisha kwamba tunampata mpendwa wetu ambaye alizama jana saa 11 jioni. Lakini tunaamini kwamba jitihada ambazo tunaendelea nazo, kwa maana jeshi la La zimamoto pamoja na vyombo vingi vya usalama kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunampata huyu bwana, lakini tutashirikiana pia na wananchi wetu hawa.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba mabwawa kama haya yamekuwa na historia kwa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yamekuwa na historia ya kupoteza maisha ya watu. Kwa hiyo unashauri mamlaka kwa mantiki kuanzia watu wa RUWASA, haya mabwawa waweke restriction za uzio, lakini elimu iendelee kutolewa kwamba haya mabwawa yana kina kirefu na kama mtu ana uhakika kwamba hawezi kuogelea asikanyage, lakini hasa tunazuia kabisa sisi Jeshi la Zimamoto kutumia haya maji yaliyo wazi, visima na mabwawa, na hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo tumekuwa tuna matukio mengi ya watoto kudumbukia kwenye maziwa na mito, ni kwa sababu wanaachwa. Kwa hiyo wazazi pia tunawaasa kuendelea kuwachunga watoto wasiende kwenye mito na mabwawa, kwa sababu tumekuwa tunaripoti vifo vingi sana. Nafikiri ni uangalizi unahitajika sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.